Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Martha Kilusungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini leo tena nimekuja na topiki nyingine mpya inayohusiana na haki na wajibu wa mwanajamii kwa ajili ya mafundisho, mawaidha na ushauri. Lakini kabla ya tujaendelea mbele, ninaomba tukaombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunalialika jina lako mahali hapa. Mungu ukatusaidie tunapoenda kuanza kipindi hiki. Bwana kikalete neema na baraka kwa kila msikilizaji na anayeangalia pia. Bwana Yesu, ninakusihi katika jina lako lipitalo majina yote, tusaidie tukaanze na wewe na tukamalize na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana neno lako linasema kwa neno na kwa tendo tufanye kwa jina lako. Amen.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyoanza kujitambulisha, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini sasa tumeanzisha topiki nyingine ambayo itakuwa kuna mafundisho, mawaidha pamoja na ushauri. Leo tutakuwa na kipindi ambacho kinasema usiwe kivuruge wa kumtukanisha Kristo. Namaanisha kwamba usiwe kivuruge. Kila mtu anamjua mtu mwenye vurugu ni wa aina gani jamani. Sasa tutaenda kusoma neno letu katika Mathayo sura ya 5 ili tupate picha ya hiyo kivuruge ni aina gani. Neno la Mungu linasema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Tunajifunza hapa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu na tunatakiwa kabisa maisha yetu yakawe ni nuru, yakawe ni mwangaza. Huwezi ukawasha taa tena ukaificha chini ya meza, lakini unapowasha taa utaiweka juu ili iweze kumulika kila sehemu. Hatuwezi kuchukua taa tena tukachukua ndoo tukaweka na mfuniko juu. Hapana, haileti maana hiyo taa. Na kwanza kama ni hizi taa zetu za kizamani zinazoitwa kibatari, itaunguza hata na hiyo ndoo. Lakini sisi tunaposema kwamba tumeokoka ama tunaishi maisha ya wokovu ama tunaishi maisha ambayo ya kumpendeza Mungu, ni lazima tufanane kwa maneno yetu, kwa mwenendo wetu, tufanane na hayo maisha, na tusiwe Wakristo jina ama tusiwe wokovu wa muda. Sehemu fulani umeokoka, lakini unapotoka sehemu nyingine unakuwa tofauti kabisa na maisha unayoishi. Maana tunaona mazingira ya mtu ambaye anasema anamtumikia Mungu ni mazingira matakatifu, ni mazingira yasiyo na mawaa. Zaidi ya yote tunajifunza kwa watu wenzetu waliopita. Tunaangalia hata kina Petro, maisha walioishi yalikuwa ni makamilifu. Hata ilifika sehemu Petro ambaye anamkataa Kristo, wanamwambia mbona hata kutembea kwako au kuongea kwako kunafanana na yeye. Hiyo ni kutokana na mazingira na maisha ambayo alikuwa anaishi. Msikilizaji wangu unayeniangalia, unayenisikiliza kwenye redio, unayenisikiliza mahali popote, unayeniangalia kwenye TV, unayeniangalia kwenye simu, yaani maisha yetu yafanane na maneno yetu, kwamba ninapoamua kusema mimi nimeokoka, lazima niishi maisha ya wokovu. Ninapoamua kusema mimi ni mlevi, lazima niishi maisha ya kilevi. Ninapoamua kuishi maisha tofauti na ya Kristo, lazima yatafanana tu na yule mtu yale maisha ninayoishi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa tofauti kabisa pale tunaposema sisi ni watumishi. Tunatakiwa tuwe watu wema, tuwe wenye kusaidia wengine, tuwe wenye kuwatia moyo wengine na sio kuwavunja moyo. Lakini wapo watu ambao ndio tunaita kivuruge ndani ya kanisa. Yaani unamkuta mtu huyu ni kulivuruga kanisa, kuwavuruga waumini wenzie, kumvuruga mchungaji. Ninaposema hivyo namaanisha kwamba unakuta mtu ana pepo la roho ya usengenyaji. Ili ni pepo kamili kabisa. Huyu mtu hawezi kusengenya akiwa peke yake, jamani, akaingia kwenye chumba tu akaanza kuongea peke yake, hapana. Atatafuta namna ya kuambukiza wengine ile roho. Na roho hii inapoanza, inaanza kidogo kidogo tu, lakini mwisho wa siku inakomaa. Na hii roho huvuruga sana kanisa, watumishi wa Mungu, kwa sababu maneno hutembea kuliko kitu kingine. Maana kama mtu atafanya Nyingine inayomhusu mwenyewe binafsi haitasumbua, lakini roho ya masengenyo lazima umshirikishe na mwingine, na hii roho husababisha hata kanisa kuharibika, hata kuwavunja moyo watumishi wa Mungu, hasa wachungaji wetu wanaotuhubiria, wanaotusaidia, wanaotuombea. Tunapaswa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tuangalie jinsi gani hata makabila yalivyo. Mimi ni Mruguru, utanikuta na rafuzi yangu ya Kiruguru. Kama wewe ni Mchaga, utakuwa na rafuzi yako ya Kichaga. Kama wewe ni Mzigua, utakuwa na rafuzi yako ya Kizigua. Kama wewe ni Muhehe, utakuwa na rafuzi yako ya Kihehe. Ndivyo hivyo hivyo tunaposema kwamba sisi ni watu ambao tunamtumikia Mungu, hakika basi tuwe kweli ni nuru ya ulimwengu, tuwe nuru kabisa, tuwe msaada kwa wengine, tuwe tumaini kwa wengine, tuwe ni furaha, tulete furaha na tusilete maumivu kwa wengine, kwa sababu maisha tunayoishi haya duniani ni ya muda tu, na Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu si wa machafuko. Mungu wetu sisi ni wa amani. Mwingine anaishi maisha akiwa kanisani ni mtakatifu, lakini akiwa nyumbani ni mtakafujo. Hivi vitu havistahili, kwa sababu hata huko mtaani pia wanataka kusikiliza maneno ambayo umetoka kujifunza kanisani. Hata huko wengine wanataka kutiwa moyo na wewe pia. Hata huko wengine wanahitaji kuona matendo yako ya kumtukuza Mungu. Basi katika hayo tuendelee kujifunza kwamba maisha yetu yakafanane siku zote na maneno yetu, kwa sababu wapendwa, tutambue kwamba yupo Mungu wa haki, Mungu atakayehukumu dunia na vyote vilivyomo, Mungu asiyefichwa, anajua hadi kesho yetu. Tumwabudu Mungu huyu anayejua kesho yetu. Yamkini mimi na wewe hatujui kesho ni kitu gani kitakachotokea, lakini Mungu anajua kesho kitatokea nini. Angalia kinywa chako kinapanda nini kwa wengine. Angalia maisha yako yanafanya nini kwa wengine. Uwe baraka kwa wengine na sio laana, kwa sababu kila unachokifanya leo ujue kitakurudia kesho. Leo ukipanda kumharibia mwingine, ujue kesho utaharibiwa wewe. Na ikionekana kwamba wewe haijaharibiwa, lazima utakuja kukiona kwa mtoto wako. Kwa hiyo tambua kwamba uharibifu unaotaka kupanda leo, ujue kabisa utakurudia. Tazama wavivuruge wengine, wanaovuruga hadi watumishi wa Mungu. Unamvuruga mchungaji kabisa, unamsingizia maneno kabisa ya uongo yasiyofaa, chukizo kabisa kwa Mungu. Unajua, unapomvuruga mchungaji unatafuta laana kwako na kizazi chako, kwa sababu huyu mchungaji unamsababishia ashindwe kuhubiri, ashindwe kuhudumu vizuri. Na wapo watu ambao wanamhitaji, wapo ambao watu wanahitaji huduma yake. Tunapaswa kubadilika. Tunarudi katika jamii. Hata jamii pia, hakuna mtu ambaye hamjui Mungu jamani. Kila mmoja anamjua Mungu. Hata wewe mtazamaji wangu unayeniangalia hapo, unamjua Mungu, unajua unavyoabudu wewe. Sidhani kama kuna dini ambayo inaruhusu kutenda dhambi. Sidhani kama kuna dini ambayo inaruhusu kuvuruga amani. Tunatakiwa tuishi kwa amani na kwa upendo. Sisi wote ni watoto wa Baba mmoja, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na kwake ndipo kuna kimbilio. Tunatakiwa kuishi maisha ya kumpendeza yeye, kuwapendeza na wengine, na kufundisha watoto wetu maisha ya kumpendeza Mungu, na sio kufundisha watoto wetu tabia zisizofaa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ambacho sisi tunaishi tunatakiwa na watoto zetu wajifunze kupitia kwetu. Watoto zetu wanajifunza mambo mabaya, lakini wanapokuja nyumbani, labda wameenda shule wamejifunza mambo mabaya, anapokuja nyumbani ukaiona ile tofauti, unatakiwa umkemee. Lakini sio mtoto atuchukue tena uharibifu nyumbani anaupeleka tena kuwafundisha watoto wengine huko, si vyema. Hakuna dini inayoruhusu hivyo. Mwanajamii, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ninakusihi na kuomba tuishi maisha yaliyo ya uaminifu yenye kumpendeza Mungu. Leo kwa uchache ndio tunaanza hiki kipindi. Tumejifunza kwa wakati huu neno hili kwa kila mmoja, uwe Mkristo, uwe dini nyingine, ninakusihi na kuomba ishi maisha ya haki na wajibu na sheria, kwa sababu tukiishi maisha hii hayo, hata nchi yetu inakuwa na amani, hata tabia mbaya mbaya hazitakuwepo. Mungu atusaidie.
Sasa katika hili ninaomba tukaombe tunapoenda kuahirisha ibada hii. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunalinua jina lako, tunalibariki, tunalisifu na kulitukuza. Angalia Mungu, mbariki kila msikilizaji wangu, mtazamaji wangu anaonisikiliza na kunitazama. Mfalme, mtetee, mpiganie katika wakati wowote aliyopo sasa. Mungu, tazama, wapo wengine hawataki kuishi maisha hayo, lakini kuna roho zinazowafuatilia. Mungu, hizo roho ninazifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho za uharibifu ambazo zinawafuatilia, Mungu, ninazikataa, ninazifuta katika ulimwengu wa roho na wanyama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. E Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mtazame mwenye shida ya aina mbalimbali, magonjwa yanayomsumbua ninayafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa maana neno lako linasema katika Isaya 53, kwa kupigwa kwako sisi tumepata uzima. Basi Mungu ukaponye roho zetu pamoja na miili yetu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tumeanza na wewe na tunaomba tukamalize na wewe huduma hii. Mbariki kila mmoja Bwana Yesu, kila anayehitaji hitaji lake akakutane na moyo wako. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, tengeneza maisha yake yakawe ya kukupendeza wewe sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Asante mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Leo kipindi chetu kitaishia hapa, lakini ningependa kukuambia nina chaneli yangu ya YouTube inaitwa Martha Kilusungu Official. Hii channel ina nyimbo za dini, lakini kwa sasa tutaendelea na mafundisho kama tulivyoanza kwa ajili ya jamii yetu, kwa ajili ya familia zetu na watoto zetu. Siku zote tunatakiwa tujifunze. Katika YouTube yangu natumia hivyo Martha Kilusungu, utakuta nyimbo na utakuta mafundisho. Sasa pia nina mawasiliano ya simu, nitataja namba zangu za simu. Ni Voda 0769 27 74 71. Kwa ushauri ninaomba piga simu hiyo, mimi wakati wowote ninapatikana, usio na mashaka. Ukiona simu yako imeita lakini haijapokelewa, baadaye nitakupigia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Na kupenda mtazamaji na msikilizaji wangu. Mungu wa mbinguni akubariki na nakutakia siku njema. Amen.